J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Tetesi inasemekana Simba Sports Club hapo kwenye mazungumzo na FC Maniema kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya kiungo mshambuliaji wa Young Africans Max Nzengeli Mpia. Je, tutoe taswira kwa Simba, wana uhitaji wa winga mwenye sifa kama za Max Nzengeli Mpia? Na je, Young Africans kwa namna ambavyo unaitazama na mchango wake kwenye kikosi, watakuwa tayari kuweza kukubali kuweza kumwachia Max?
Ni swali ambalo linategemea zaidi pande mbili. Kwa maana pande ya kwanza ni namna gani ambavyo mchezaji anaweza akawa na end product nzuri kwenye timu ambayo anahusishwa, kwa maana nafasi yake ya kucheza kwenye hiyo timu ambayo anahusishwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, je, hiyo timu ambayo anatokea ni kwamba haina uhitaji nayo na iko tayari kumwachia? Hayo kwenye maisha ya football iko, kwa maana inawezekana kiasi cha pesa ambacho Simba atakiweka ndio kitamfanya Maxi Mpia Nzengeli aondoke, sio? Lakini kitu cha pili ni namna gani ambavyo Maxi Mpia amekuwa na kiwango kizuri toka alivyo kuja kwenye ligi yetu. Nafikiri kwangu mimi ukiniuliza wachezaji bora ambao wameingia kwenye sifa za kuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri, kwa upande wangu Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi nitawataja. Yaani acha tu kumjaji kwenye hizi siku chache ambazo amekosekana, na ugundue amekosekana kwa sababu hivi majeraha, sio? Lakini kwangu mimi nafikiri hakuna timu yoyote Tanzania, yaani hiyo iko hivyo, hakuna timu yoyote Tanzania ambayo haihitaji kuwa na mchezaji aina ya Maxi Mpia Nzengeli. Kwa nini? Kwa sababu ya tenki ambalo yuko nalo na anajua kucheza na muktadha, kwa maana mazingira. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza sana kuunganisha frequency zake za kifikra na wachezaji wenzie. Kwa nini? Sifa alionayo Maxi Mpia, kuna nyakati ambazo anacheza kwenye nafasi ambazo hata hazimuhusu, lakini anacheza kwa sababu ana huo ubora kukupa hicho kitu ambacho unakihitaji. Mbili, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi ukiniuliza kwa upande wa Young Africans, miongoni mwa wachezaji ambao wanakimbia sana ndani ya uwanja ni Maxi Mpia Nzengeli. Na hakuna mchezaji ambaye, kwa maana hakuna ambaye alitegemea ujio wa Max Nzengeli anaweza akawa kwenye kile kiwango ambacho tulimuona nacho. Kwa nini? Kwa sababu ukiona kocha yoyote ambaye anakuja anaendelea kukutumia, basi ujue wewe una kitu cha ziada. Yaani kwa nini Clement Mzize na si Kennedy Musonda? Maana yake kocha ameona kuna kitu ambacho Clement Mzize anacho na Kennedy Musonda ana. Kwa nini Prince Dube na si Kennedy Musonda? Maana Kennedy Musonda alikuwepo toka msimu jana na amekuwepo kwa Young Africans kwa muda mrefu. Kama ni mchezaji angeweza kuwa chaguo la kwanza kutokana na hayo manufaa mafaida ambayo yuko nayo kwa kukaa kwenye timu husika kwa muda mrefu. Lakini wanakuja wachezaji ambao wanaingia wakikuwa wamekukuta wewe na wanaanza kupewa nafasi ya kucheza kwa sababu kuna kitu ambacho una. Na always nimesema iko hivyo kwamba lazima huwa tunatofautiana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa mchezaji kama Kennedy Musonda, nimesema kwamba hamna timu ambayo Tanzania imuhitaji, na kwangu mimi ataendelea kubaki miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanatokea taifa ni Kongo, Uganda. Max ni Kongo. Lakini tazama sasa katika kiwango ambacho yuko nacho hajawahi kuitwa national team. Kwa nini? Kwa sababu tayari taifa lao linajivunia kuwa na wachezaji wengi ambao wana vipaji. Na kuna wachezaji ambao tuseme kuna common, kuna mchezaji ambaye ana talent, yani yeye anazaliwa nayo, always yuko nayo. Sasa huku kumfundisha mwalimu inakuwa kama ni nyongeza. Lakini kuna wale wachezaji ambao wanahitaji zaidi mbinu za kocha na kujituma zaidi kimazoezi ili kuweza kukupa ile end product yake nzuri. Kwangu mimi sifikiri kama Young Africans hivi sasa wako tayari kuweza kumwachia mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu ukitazama kwenye namna ya wale wachezaji ambao wamekuwa wakianza kwenye, na miongoni mwa wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kwenye kila mechi ni Maxi Mpia Nzengeli. Faida ambayo yuko nayo, anakupa mwendelezo wa kiwango, ambacho yuko nacho kwenye kila mchezo. Kwa sababu kuna wachezaji wengine atacheza leo lakini mechi ijayo anacheza tofauti na vile ambavyo amecheza kwenye mchezo uliopita. Lakini Maxi Mpia yeye amekuwa always hivyo, anacheza kwenye ubora ule ule na anacheza kwenye zaidi, anabeza sana kwenye matakwa ya mwalimu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi sifikiri kama Young Africans wako tayari kuweza kumwachia Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora ambao yuko nao. Lakini kwenye football inawezekana kama mchezaji mwenyewe akiamua, inawezekana pia Simba akampata. Na unajua hivi vilabu ni kama vinakomeshana fulani. Yaani imetokea Simba hawana uhitaji na Maxi Mpia, ama kwa maana hawana uhitaji na mchezaji kama Fabrice Ngoma, lakini akisikia Young Africans anamhitaji, yuko tayari kumuongeza mkataba ambao mchezaji atautaka. Kama unafuatilia mpira, kwa Jonas Mkude ilikuwa hivyo, na kwa Chama pia ilikuwa hivyo. Yani kulianza kuwa na ugumu baada ya kujua kwamba Chama anaenda Young Africans. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote ambaye atamani kucheza klabu kama Simba na hakuna mchezaji yoyote ambaye atamani kucheza timu kama Young Africans. Lakini namna gani ambavyo unaweza ukampata, yani kuna urahisi gani wa kuweza kumpata? Aidha ni hadi mchezaji mwenyewe aamue ama kiasi cha pesa ambacho utakiweka kiweze kumshawishi. Lakini kwangu mimi nafikiri Maxi pia akipatikana kwenye kikosi cha Simba inawezekana wakanufaika zaidi kuliko ambavyo Young Africans alinufaika, kwa sababu katika timu kama Simba ukitazama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji utamtaja mchezaji kama Jean Charles wa peke yake ambaye naye amekuwa na huo mwendelezo wa kukupa kiwango bora, lakini inawezekana Simba anaangalia zaidi, kuna nyakati ambazo utamkosa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo unahitaji kuwa na quality player ambao wanaweza wakawa wanakupa huo mwendelezo wa kiwango baada ya yule mwingine kuwa amekosekana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo Maxi pia anacheza, kama Simba atampata itakuwa ni dili zuri sana kwa sababu ya aina yake ya kiuchezaji, lakini namna ambavyo anaweza kuishi kwenye matakwa ya mwalimu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.